Naye siku ya leo ni Mchungaji Gwakisa Andrew Mwaipopo ambaye ninakuletea somo muhimu sana katika mwanzo wa mwaka, somo ambalo linahusu nafasi ya Mungu na msaada wa Mungu katika masuala ya kuinua uchumi wetu. Na katika utangulizi huu natamani sana uone kwamba kuna mitazamo mingi sana ambayo pia ni mitazamo mimi nimeona ni mitazamo potofu wakati mwingi kwa watu sana ambao wanamwamini Mungu. Kwa watu ambao pengine hawaamini sana habari ya Mungu, wanajifanyia wanavyoelewa kulingana na ulimwengu unavyoenda. Lakini kwetu sisi tunaomwamini Mungu, kuna mitazamo tofauti tofauti ambayo nimeiona na kuitazama na kugundua kwamba imekuwa ni sehemu ya sisi kukwama sana katika swala la uchumi. Na ndio maana wakati mwingine hiyo mitazamo imepelekea hata tuanze kumwona Mungu anaweza baadhi ya vitu, lakini kwenye maeneo fulani Mungu hawezi. Na nitaizungumza hii mtazamo angalau tu kukupa mwanga kwamba tunaelekea kuzungumza kitu gani ili uweze kulielewa hili somo kwa uzuri kidogo. Mfano mtazamo wa kwanza ambao unaandikwa na mwandishi mmoja anaitwa Retan, ambaye ni mwandishi wa makala ya kanuni tano zinazokutanisha Biblia na uchumi. Kanuni tano. Huyu ameandika kanuni tano zinazokutanisha Biblia na uchumi. Anathibitisha kuwa Wakristo wengi au waamini wengi wanaona uchumi ni namna ya watu wanavyopanga kuishi maisha ya anasa. Wanatazama suala la uchumi, kuinua uchumi wao, wanaona kama ni namna ya watu wanavyoweza kupanga kuishi maisha ya anasa. Na ukiangalia suala la anasa, Biblia imekataa suala la kuishi maisha ya anasa. Kwa hiyo wanaona suala la uchumi ni anasa kabisa. Lakini pia kuna mwandishi mwingine ambaye anaitwa Clary na mwandishi mwenzake anaitwa Barrow. Hao waandishi wa makala hii ambayo inasema dini na uchumi, wao wameonesha kwamba kuna changamoto kwa watu ambao wanamwamini Mungu, kwamba wao wanaona kushughulika na shughuli za kiuchumi au maendeleo ya kiuchumi kwao wanaona ni kwamba hizi shughuli za maendeleo ya kiuchumi hupunguza ile hari na nguvu na mwendo wa ushiriki wa waumini wengi katika shughuli za kidini. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba kujishughulisha na mambo ya maendeleo ni kupunguza mwendo wa Wakristo wengi au wa waumini wengi kuto kushiriki mambo ya kidini au mambo ya mashirika yao au mambo ya mitaa yao au mambo ya sharika zao. Kwa maana nyingine ni kwamba tunaona kabisa hawa waandishi wanabaini kitu ambacho kipo kinaishi ndani ya watu ambao wanamwamini Mungu, lakini ni hao hao wanaona kwamba kujishughulisha na shughuli za siku kwa siku ni kitendo kinachowafanya wapunguze mwendo wa kumtazama na kumtumikia Mungu, kana kwamba kufanya kazi za kiuchumi si kumtumikia Mungu. Wao wanaona kama hizo ni kazi ambazo ziko nje ya utumishi wa Mungu. Na ninataka kukuonyesha changamoto hizi ni changamoto ambazo zimewafanya wengine waone tu masuala ya dini, washinde kuona kwamba kumbe Mungu hashughuliki tu na masuala ya dini kama dini peke yake. Anashughulika pia na masuala ya kijamii, kwa sababu alimweka mwanadamu katika jamii ambayo ina mchanganyiko wa vitu mbalimbali na watu mbalimbali na kasumba mbalimbali na desturi mbalimbali. Kwa hiyo sio sahihi sana, ingawa wengine wanaona ni sahihi, kuona kwamba shughuli za kiuchumi ni shughuli ambazo zinapunguza mwendo wa watu kumtumikia Mungu. Kana kwamba ya kwamba kumtumikia Mungu ni kushinda kanisani tu, kumtumikia Mungu ni kuimba usiku na mchana, kumtumikia Mungu ni kuomba bila kukoma, kumtumikia Mungu wao wanaona ni kwamba ni kubeba Biblia na kwenda kuhubiri, lakini swala la kulima, swala la kufanya biashara, swala la kuwa daktari, swala la kuwa polisi, swala la kuwa mwanajeshi, swala la kuwa mwanasiasa, wanaona hayo ni mambo ambayo si ya kumtumikia Mungu. Mtazamo huu Unatusaidia kuona kwamba kumbe kuna tatizo. Na hivi ndivyo ambavyo vimenisukuma tu kujaribu kuleta somo hili kwako ili likusaidie kuona kwamba kuna mitazamo ambayo tunahitaji msaada wa Mungu, lakini tunahitaji kuiona nafasi ya Mungu katika hayo ambayo tunayadhani si ya kimungu. Tunatakiwa sasa tuanze kuona. Katika somo hili nitakalokufundisha, natamani kuzungumzia katika upana wake, ili Mungu aweze kukusaidia na kukuinua katika huo unyonge ambao umetengenezwa kwa sababu ya tafsiri potofu. Lakini pia suala la uchumi kwa wengine wanaona kabisa ni la kidunia kwa sababu linazungumzia zaidi habari za kupata na kutumia mali na sio kupata wokovu. Wanajikita hapo kwamba kwa sababu huko ndani katika kupambana kupata mali, kupata pengine kipato, hakuzungumzii sana kwa habari ya kupata wokovu. Kwa hiyo wanaliona ni jambo ambalo liko nje ya wokovu. Maana yake ni kwamba swala la kuwa na fedha, la kuwa na kipato, wengi wanaliona ni anasa, wanaliona liko nje, linajaribu kuzungumzia vitu ambavyo havileti wokovu katika maisha yao. Lakini ukweli ni kwamba kinacholeta wokovu katika maisha yetu ni neema ya Kristo. Ni neema ya Kristo, hata yale ambayo tunayadhani tunayafanya. Kwa mfano, wale ambao wanafikiri kuomba sana, wale ambao wanafikiri kuhudhuria sana kanisani, wale ambao wanafikiri pengine kuwa muumini sana au kuwa mshika dini sana ni mambo ambayo yatakufanya upate wokovu. Si kweli. Sisi tunahesabiwa na tunapewa wokovu kwa njia ya neema ya Kristo kupitia imani. Ndio maana Waefeso mlango ule wa 2 mstari wa 8, Biblia iko wazi, anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa natamani kukuonyesha kwamba mtazamo huu lazima tushughulike nao, na umeketi, umeishi na umekuwepo katika historia ya watu wengi wanaomwamini Mungu na kuona kana kwamba wokovu ndio jambo pekee wanalotakiwa kulifanya na vingine vingine vyote havitakiwi kuzungumzwa wala kutendeka. Huu ni upotoshaji, ni kwamba wokovu unaenda pamoja na kushughulisha maisha yetu katika kujipatia vipato na katika kuinua uchumi wetu, ili tuweze kuwa na nguvu ya kiuchumi, lakini tuweze kuwa na nguvu ya kiroho katika kumtumikia na kusambaza habari njema za ufalme wake. Sehemu kubwa ya watu wa aina hii ambao wanaamini kwamba suala la uchumi ni suala la kujilimbikizia mali huwa wanatumia sana andiko lile la Mathayo 19 mstari ule wa 23 mpaka 24. Mathayo 19:23, tunaona Yesu akionyesha ugumu wa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na wengi wanasema kama Yesu mwenyewe alizungumza kwamba tajiri ni ngumu kuingia mbinguni, mtazamo ya namna hii inafanya wengi waamini kwamba kuwa na uchumi mzuri, kuwa tajiri ni sawa na kuipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Na wengi wanafikiri Yesu aliposema ni ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu wa mbinguni, wanadhani Yesu alikuwa anakataza watu hasa wanaomwamini kwamba wasiwe matajiri. Lakini historia inatuonyesha Sulemani alikuwa ni tajiri na alimwamini Mungu pia. Lakini Biblia inatuonyesha Ayubu alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa ni tajiri pia. Lakini Biblia inatuonyesha kwamba sisi tunaomwamini Mungu tunatakiwa kuwa na utajiri ambao tunaweza hata kuwarithisha na watoto wa watoto wetu. Sasa kama Mungu anakataa tusiwe matajiri, kwa nini tena awaruhusu mababa zetu wa imani kuwa na neema na utajiri mkubwa wa kiasi kile? Ni kwamba hizi ni taarifa ambazo watu tumezisikia na tukaziamini bila kuangalia neno la Mungu katika upana wake na kuelewa kwamba ni nini hasa ambacho Kristo au Mungu anazungumza na sisi kuhusiana na mambo ya uchumi. Lakini pia ningesema tu kwamba tafsiri ya mitazamo potofu juu ya suala la uchumi zimekuwa ni kichocheo kikubwa sana kwangu mimi kuandika na kuleta somo hili kwako kwa njia ya mtandao huu ambao ninaamini litakusaidia kukunyanyua. Nimejaribu kulileta hivi ili kuonesha maana ya uchumi kwa upana wake, kwa namna ya kiimani. Tunalionaje Uchumi kwa namna ya kibibilia tunalionaje? Nitatafsiri na kukupa tafsiri hiyo, itakusaidia kuweza kuhusianisha na mazingira yako. Lakini pia nitajaribu kukuonyesha uhusika wa Mungu katika suala la uchumi. Kama vile wengi wanadhani kwamba Mungu hahusiki kabisa na mambo ya kupanda na kuvuna, hahusiki kabisa na mambo ya biashara, hahusiki. Wengine wanadhani kwamba Mungu anahusika tu kukemea pepo na kuvunja roho mbalimbali na kuwakemea wachawi. Natamani sana kupitia somo hili umtazame Mungu akiwa katika suala la uchumi katika upana wake. Lakini pia ninatamani sana nitapita kujadili mifumo ya kiuchumi kibibilia ambayo mingine iko katika mifumo ya kiurithi, mingine iko katika mifumo ya kupanda mbegu au kuwekeza. Lakini pia nitazungumzia pia na mifumo ya kiuchumi au uchumi ambao au mali ambayo mtu anaipata kwa maelezo ambayo yanatolewa na Mungu aliye hai ama na miungu ile ambayo wengine wanaiamini katika maisha yao. Naamini utakaposikiliza na unapoendelea kusikiliza kufuatilia hiyo somo, nina uhakika kabisa utapata shauku ya kutaka kujifunza somo hili katika upana wake, kwa lengo la kuweza kutambua ya kwamba twaweza kuwa na kisomo na elimu, lakini bado tunamhitaji Mungu kama msaada wetu katika kufanikisha mambo yetu ya kiuchumi, hasa kwa kuiangalia nafasi yake, kwamba ninapoanzisha mradi huu nafasi ya Mungu ni nini? Ninapoanzisha biashara hii nafasi ya Mungu ni nini? Hii itakusaidia sana kuepuka wale wadanganyifu wanaoleta mafundisho ya kwamba utabarikiwa tu, ya kwamba toa sadaka utabarikiwa, ya kwamba njoni kutabirie. Natamani sana kukuonyesha iko nafasi ya Mungu kabisa katika maisha yako inayoweza kushughulika na uchumi wako, kama vile wengine ambavyo walimwamini Mungu lakini pia walifanya kazi, walimwamini Mungu lakini pia waliendelea kutenda kazi usiku na mchana, huku wakitegemea kwamba Bwana Mungu wao ndiyo mlinzi wao na ndiye anayefanikisha maisha yao. Na nikukaribishe sasa kuweza kuendelea kufuatilia somo hili katika kipindi kinachofuata. Leo nimekupa tu utangulizi kukuonyesha ya kwamba ni kusudio la Mungu sisi tuweze kufanikiwa kiuchumi, lakini kukuonyesha kwamba kuna vikwazo vipo ambavyo tunakutana navyo ambavyo vimejengwa katika taarifa potofu tulizozipokea, ama kwa njia ya kutafsiri vibaya neno la Mungu, ama kwa njia ya kutafsiri vibaya taarifa zinazokuja na dini na tamaduni za dini zetu. Na sasa kufikia hapa, ninaamini kabisa kwamba utakuwa umeanza kuona ya kwamba kumbe tunaweza tukawa ni watu tunaomwamini Mungu, lakini tukawa tunakwama kabisa kwenye masuala ambayo Mungu anaweza kutusaidia na akaweza kutunyanyua. Hadi wakati mwingine, ninakukaribisha kwenye kipindi kinachofuata ambacho ninaenda kuzungumzia swala la maana ya uchumi kibibilia, au ningesema kidini. Kwa maana nitatumia neno la Mungu na nitatumia baadhi ya watu ambao wamezungumza hili swala katika muktadha wa kidini au muktadha wa kiimani katika kuleta tafsiri ya uchumi ambao mwanadamu na muumini ambaye anamwamini Mungu anatakiwa kuwa nao. Mungu azidi kukubariki na Mungu akupe neema ya kufuatilia somo hili. Usikose kipindi kijacho. Ubarikiwe sana na Bwana Mungu wetu. Amen.